Amen.
Somo la jana tulianza kusoma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, alafu tukasoma na Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tukaambiwa kwamba sisi ni watoto wa Mungu na watu wanatutambua hivyo. Kwa hiyo tukaambiwa kwamba sisi tunajiona kwamba sisi ni wa kawaida, lakini ulimwengu hautuoni kwamba sisi ni wa kawaida. Kwamba tukaambiwa kwamba Mungu amewaajiri wale watu wote wa duniani watuangalie sisi, aidha kwa mabaya au ni mazuri. Kwa hiyo mimi ninachotakiwa kufanya nimwakilishe Mungu ipasavyo na yeye Mungu anavyotaka. Nisienende kama vile dunia inavyoenenda, bali nienende sawasawa na Mungu mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile katika Mathayo sura ya 5, Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 na 16 ikatuambia kwamba sisi ni nuru. Kwa hiyo nuru yetu iangaze kwa watu wote. Kwa hiyo mimi natakiwa niangaze nuru kwa watu wote. Tukaambiwa kwamba dunia ni giza na mimi ni nuru. Kwa hiyo natakiwa nipeleke ile nuru gizani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi natakiwa nienende sawa sana vile Mungu anavyotaka mimi nienende, nisienende kama vile wengine.
Amen.
Mwisho wa siku jina la Mungu likatukanwa au wokovu wetu ukaonekana si kitu, kwamba mimi nikifanya vitu sawa sawa na watu ambao hawajaokoka. Kwa hiyo watu wanaweza wakasema huyu si ameokoka, mbona anafanya vitu kama hivi? Kwa hiyo mimi watu wananitambua kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, hata kama mimi sijajitambulisha kwao, tayari wananitambua hivyo. Kama mimi najiona wa kawaida, lakini wao hawanioni wa kawaida kwa sababu wao wameshaajiliwa hivyo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile vile nikajifunza katika Wakorinto sura ya 6 kwamba mimi mwili wangu ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo kama mwili wangu mimi ni hekalu la Mungu, sipaswi kuuchafua. Kwa hiyo natakiwa nimtumikie Mungu kupitia mwili wangu. Kwa hiyo kwa vile ninavyoenenda, kwa vile ninavyoongea, kwa chochote kile ambacho nakifanya, watu wamtukuze Mungu, wamuone Mungu kupitia mimi. Mwili wangu uwe sababu ya watu kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile vile nikajifunza kwamba Mungu hataki watu wanaomtumikia kwa unafiki. Kama nimekuja hapa kanisani nasema kwamba Mungu yeye anaweza, alafu nikifika kule nyumbani naangalia kile ambacho jaribu lolote ambapo lipo nyumbani, naanza kulifuatilia jaribu au nakuwa upande wa hilo jaribu, kwamba kanisani nimesema Mungu anaweza, lakini nikifika kule kwengine, labda katika uchumi, labda katika kitu chochote ambacho mimi kinanitatiza, kama nilisema kanisani Mungu anaweza, na nikifika huko popote ninapokuwa nimaanishe kwamba Mungu anaweza. Mungu anataka tumtumikie yeye kwa kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile vile nikajifunza kwamba tukaambiwa kwamba mtu yani anaweza akahukumiwa kutokana na yale maneno ambayo anaongea. Tukafundishwa kwamba unaweza ukalisolve tatizo pasipo wewe kuongea chochote. Kwa hiyo wewe kama mtoto wa Mungu na mimi kama mtoto wa Mungu, kuna vitu vingine ambavyo mimi sipaswi kusema. Kwa hiyo kuna ambavyo mimi napaswa kusema, lakini kuna vingine sipaswi kusema. Haijalishi hata kama kuna jambo umefanyiwa, umesingiziwa, kwamba hupaswi kujitetea. Unaweza ukakaa kimya na hilo jambo likasovika. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mimi nilichojifunza jana kuanzia ile Mathayo mstari wa 5, Mathayo sura ya 5 mstari wa 15 hadi wa 16, nimejifunza kwamba mimi ni nuru ambayo inawaangaza watu wote walioko gizani. Kwamba mimi kama mtoto wa Mungu ninawaangaza watu wa mataifa walioko gizani. Na mchungaji akatolea mfano kwamba mtu akiwa kwenye chumba akiwasha taa, alafu akiwa anachungulia nje hawezi kuona, lakini yule aliyoko gizani anaweza akamuona wa nje. Ndio kama sisi watoto wa Mungu jinsi tulivyo. Alafu pia nilichojifunza kwamba mimi kama mtoto wa Mungu, mimi ni barua ambayo inayosomwa na watu wote. Mimi kama barua ninayosomwa na watu wote, natakiwa nimwakilishe Kristo vizuri katika mwenendo, matendo, hata uongeaji wangu pia, hata mwendo wangu pia unatakiwa nimwakilishe Kristo. Na kama mimi barua ambayo ninayosomwa na watu wote, sitakiwi kutenda mambo ya dunia ambayo wanaotenda.
Kwa hiyo mimi nikitenda hata kidogo, kwa sababu mimi ni barua, wale watu wa duniani wataanza kusema huyu ni mnafiki, yeye si mtoto wa Mungu ambaye ameokoka, kwa nini anatenda hivi? Kwa sababu mimi ni barua, ninasomwa na watu wote, sitaki kutenda mambo yale. Na pia nilichojifunza mimi kama mtoto wa Mungu, ninatakiwa kuuweza mwili wangu, kwamba ninatakiwa kuuweza mwili wangu pale ninapokuwa ninamwabudu Mungu, yani zile hisia kwamba nisipelekwe pelekwe tu na mawazo kila sehemu, sitakiwi kufanya hivyo. Na pia nilichojifunza ni kwamba mimi kama mtoto wa Mungu, mwili wangu ni hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yangu. Mwili wangu ninatakiwa nimtukuze Mungu. Mwili wangu usifanye mambo mengine, ila unatakiwa nimtukuze Mungu, kwa sababu Mungu alininunua pia na mwili wangu. Kwa hiyo mwili wangu unatakiwa umtukuze Mungu. Na pia nilichojifunza ni kwamba mtu pekee ambaye ameishinda mauti ni Yesu Kristo. Yesu kwamba alishinda mauti na akaenda kupokonya funguo zote za kuzimu. Wale watu ambao wanajiona wao ni wakuu na wanaweza, lakini wakibanwa katika mauti hawana kitu tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu nilichojifunza jana, nimejifunza kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Na kama mimi ni barua ambayo inasomwa na watu wote, hivyo kwa kuwa mimi ni barua, hivyo ninapaswa kuishi kwa ufahamu katika mapenzi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nimejifunza kwamba mimi ni wakili wa Mungu, ninapaswa kuishi uwakili wangu. Nilichojifunza kwamba nijue kwamba ninafuatiliwa, ninaangaliwa na watu wa mataifa. Kwa hiyo ninapofanya kitu kinyume na vile nilivyo, kinyume na asili yangu, wale watu wenyewe pia wanakuwa wananishangaa kwa nini nakuwa nafanya hivyo. Kwa hiyo ninapaswa mimi mwenyewe najichunguza kwamba kama ninaongea, ninachoongea ni sawa, kama ninaamua, ninachoamua ni sawa, kwa sababu wapo watu ambao wananifuatilia, wananichunguza kwamba ninachofanya ndio sawa sawa na vile ninavyosema mimi nipo. Lakini pia kitu kingine nilijifunza kwamba natakiwa kuuweza mwili wangu, wasema nisifuatishe hisia, ila hisia inabidi zinifuate mimi. Kwa hiyo nisiwe napelekwa pelekwa tu na vitu. Lakini pia nimejifunza kwamba thamani yangu kubwa ni upendo. Katika uwakili wangu vyote ninavyovifanya inabidi nisukumwe na upendo. Hiyo ndio